Kanisa la Kikatoliki kaunti ya Bungoma Mark Kadima amewataka wanasiasa kudumisha amani mchujo wa vyama unapoendelea nchini na nchi inapokaribia uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9. Akizungumza katika kanisa la Christ the King Bungoma, kasisi huyo alisisitiza kuwa amani ni jambo la busara kwa kila mwanadamu.
Huku sherehe za Pasaka zikiendelea kushuhudiwa humu nchini, wito wa amani umetiliwa mkazo na makasisi. Kasisi Mark Kadima aliadhimisha misa takatifu ya Pasaka katika kanisa la Christ the King mjini Bungoma. Akiwazungumzia Wakristo katika misa hiyo, kasisi huyo aliwarai wanasiasa kufanya mchujo wa amani na kuepukana na ghasia zitakazosababisha vifo, haswa msimu huu nchi inapojiandaa kuingia kwenye uchaguzi mkuu.
In the message for the election is always that we do it peacefully, harmoniously, without any violence, either in campaigning or during the voting. And don't forget that there is nothing impossible with God. So we also should pray to have good elections, peaceful elections, and that people can choose whoever they wish.
Vilevile aliwaomba wanaotoka kwenye familia zinazojiweza kuwasaidia wanaoathirika na uchochole msimu huu wa Pasaka.
But by everybody in the diocese, that we be kind to each other, we be generous to each other, we be good to each other. That is what the Easter message is, that Jesus Christ was good to us and he was loving to us to the point of dying, that we can die for each other. No, we can give up something for each other.
Mecha Presidis, Look Up TV.
Naam, shukran sana Mecha Presides kwa taarifa hiyo. Kufuatia mfumuko wa bei ambao umepelekea gharama ya maisha kupanda, wananchi wengi wanazidi kuelekeza kilio chao kwa serikali kulalamika kuwajibika ili kuwanasua katika janga linalowakodolea macho. Viongozi wa kidini sasa wameingilia kati kuishurutisha serikali kupunguza gharama hiyo ya maisha.